Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Rafiki yangu unaendelea kufuatilia mafundisho. Leo Mungu amenipa neema tujifunze. Leo tunaenda kuangalia kwamba wewe kama ni Mkristo lakini una tabia hizi 7 kwenye maisha yako, basi kila mtu atakuchezea. Adui watachezea maisha yako. Maisha yako yatakuwa ni ya kuchezewa hata na wachawi, yatakuwa ni ya kuchezewa hata na watu ambao si sahihi kwenye maisha yako. Kumbuka, tunapokuwa tumeokoka si kigezo cha kutoa maisha yetu kwa ajili ya wabaya. Ni lazima tupinge, tukatae, tujitenge na kila uonevu na kila uharibifu wote ambao unafanyika kwa hila za shetani. Lakini kuna milango tunaweza tuitengeneze sisi wenyewe. Na kumbuka, kama ninavyofundisha hivi, tupo kwenye majira ya mwisho, kama Bwana alivyosema kwamba kizazi hiki hakitopita mpaka yeye aonekane. Na tunajua yeye aliondoka karne ya 33 baada ya Kristo kuzaliwa, na mpaka sasa hivi ina maana hiyo karne ya pili inaingia 2033 kama akiwa amehesabu tangu siku ya kuondoka kwake. Kwa hiyo tuna almost kama miaka 5, 6 hadi 7 kipindi ameondoka duniani ili kuja kuingia kwenye karne ya pili, amini kwenye kizazi cha pili ambacho alisema kwamba kizazi hiki hakitoondoka mpaka hayo yatimie. Na tunaona aliondoka kwenye karne ya 33, na pia tunaona yeye alizungumza hayo kwenye karne ya pili ya 32 au 31, kwa sababu ndo alikuwa ameanzisha huduma na alikuwa ameanza akiwa na miaka 30 au akiwa kwenye karne ya 30. Kwa hiyo ni vizuri kuwa tunajiandaa, tunajitakasa, maana tumeshakaribia kwenye kizazi cha pili. Kwa hiyo kama ni kizazi cha pili tunakaribia, basi ni lazima tujiandae muda wote, saa yoyote, dakika yoyote, tukeshe tukiomba, tujiweke tayari, tujitakase, wenye dhambi waondoe mizigo yao, kwa sababu muda wote, saa yoyote, dakika yoyote, chochote kinaweza kutokea kutoka kwenye ufalme wa mbinguni. Lakini kama bado unashiriki kwenye haya machukizo, ni bora uanze kujirekebisha, maana haya hayampendezi Mungu na yatafanya uwe ni chombo cha kutumiwa na shetani na mwisho uangamie. Ukisoma kitabu cha Yohana 10:10 anasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Angalia haya mambo. Cha kwanza, uzinzi. Kama we bado unazini, unazini kiroho na unazini kimwili, haya yote ni machukizo mbele ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 kuanzia 15 mpaka 20, anakuambia aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja na kahaba. Lakini pia maandiko anasema afanyaye dhambi ya zinaa anafanya dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Sasa uzinzi upo wa aina mbili, kuna uzinzi wa kiroho na uzinzi wa kimwili. Uzinzi wa kimwili ni kuanza kushiriki zinaa na mtu ambaye si mwanandoa wako. Lakini uzinzi au uasherati wa kiroho ni pale ambapo unamwacha Mungu wa kweli, unaanza kufata miungu mingine. Ina maana unazini na miungu ya kishetani. Hayo yote ni machukizo na hayo yote hayafai kwenye maisha yako, yote yatakuharibu. Mbili, usiyemcha Mungu. Kama haumchi Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote na nguvu zako zote, kama neno linavyosema Mathayo sura ya 22 mstari wa 37 mpaka 40, umechelewa. Mgeukie Mungu, acha zinaa, acha uchafu, acha hila, acha uongo, acha udanganyifu, acha uchawi, acha uganga, acha mambo yote yasiyompendeza Mungu. Maana hayo ukizidi kufanya, we mwenyewe unajichimbia kaburi la kuja kukuangamiza mwenyewe. Cha tatu, udhalimu. Bado unadhulumu, hutendi haki, uwasaidie yatima wajane, unakula nyumba za wajane, unakula nyumba za yatima, unazini na miungu mingine, unafanya udhalimu wa kila aina. Haya yote ni machukizo. Nne, usiye na maono au malengo. Hujaweka malengo juu ya kumtumikia Mungu, hujaweka malengo juu ya nini utakachofanya baada ya hapa duniani, kwa sababu lazima uanze kuweka akiba mbinguni ambako hakuna nondo, mchwa wala wevi hawavunji wakaiba.
Maana wengi tumejiwekea nafsi zetu akiba, tumekuwa kama matajiri wapumbavu, yule ambaye alimwambia Yesu kwamba wewe wajua kwamba leo wanataka roho yako. Soma kile kitabu cha Luka sura ile ya 12 mstari ule wa kuanzia 16 mpaka 20. Lakini pia utakuwa ni kama msemo wa Bwana alivyomwambia yule kwenye kitabu cha Luka hiyo hiyo sura ile ya 12 mstari wa 15, akamwambia, je, unajua uzima wa mtu upo kwenye wingi wa mali alizonazo? Haupo kwenye wingi wa mali alizonazo. Kwa hiyo tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo yote mengine tutazidishiwa. Kwa hiyo maono yako yakiwa ni kwenye kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake Mungu, hapo ndipo utaweza kusalimika. Maana hatuwezi tukatumikia mabwana wawili. Huwezi ukamtumikia Mungu na mali, utamchukia huyu, utampenda huyu, na mwisho wa mwisho utaangamia. Lakini tano ni mwenye hofu. Maandiko yanasema Mungu hakutupa roho ya woga, bali alitupa moyo wa upendo, moyo wa roho ya upendo, roho ya nguvu na moyo wa kiasi. Soma Timotheo wa pili 1 mstari wa 7. Lakini katika pendo hakuna hofu, bali pendo kamili hutupilia nje hofu. Soma Yohana wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 18. Lakini sita, usiye wasaidia wahitaji. Dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia. Soma Yakobo 1:27, soma Isaya 1:10 mpaka 20, utagundua wewe usiyewasaidia wahitaji, ina maana unakufuru mbele ya Mungu. Maandiko yanasema anayewahurumia wahitaji na maskini, huyo atalia na yeye Mungu atamhurumia na kumsikiliza. Lakini pia soma kitabu kile cha Isaya 58, utagundua faida ya kuwasaidia wahitaji ni nuru yako kuangaza na Mungu kukujibu kila maombi yako. Lakini saba na mwisho, unafanya machukizo, unalawiti, ni shoga, unasagana, unafanya uchafu wa kila aina, unafanya uzinzi wa kila aina, unafanya ulawiti wa kila aina. Wengi leo ni wamama, ni wababa, lakini wanatoka nje ya mahusiano. Wengi ni wakaka, ni wadada, hawajaoa wala kuolewa, lakini zinaa ndo chakula chao kitamu cha kila siku. Maisha ya mwanadamu aliyemwasi Mungu ni kama maisha ya kipofu anayeongozwa na kipofu, na wote wanaenda kutumbukia kwenye shimo. Maisha ya mwanadamu aliyemwacha Mungu ni kama mwanadamu aliye porini, yuko peku na yupo katikati ya miiba, ina maana hakuna anakoelekea na hakuna atakakotobolea, ina maana ataangamia. Maisha ya mwanadamu ambaye amemwacha Mungu ni kama mwanadamu ambaye yupo anaendesha gari na amefumba macho, ina maana atagonga, hatojua anakoelekea. Lakini maisha ya mwanadamu aliyemwacha Mungu ni kama mwanadamu aliyefumba macho na yuko njia panda, hajui ni njia gani apitie. Sasa anza kutafakari maisha yako. Wewe kwa nini umemwacha Mungu? Kwa nini hauna mpango na Mungu? Kwa nini hautaki kutubu dhambi zako na kuacha mambo machafu ili uweze kuokolewa siku ya mwisho? Kama nilivyokuambia, bado kuna masaa machache, kuna muda kidogo, kuna miaka kidogo, kuna siku chache, kuna majira kidogo ya kuja kukutana na Bwana akija mawinguni. Maana ni kipindi ambacho tutasema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Umejiandaaje kumpokea Bwana? Je, utaachwa au umejiandaa? Chukua hatua, ni majira ya mwisho. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.